Kwanza hapa naongea na kaka yako ameshafika. Achana mambo ya kaka, si umesikia?
Umesahau ile siku.
Achana na yule mwenye mshamba kawa shamba mvua.
Akikukuta tena hapa.
Sasa sikia, tuache mambo mengi yani, wewe unaingia kipindi sasa hivi. Mimi na mavitu yangu kuja kuapply. Si unajua vitu vyangu vile. Kama kawaida yangu, sina mambo mengi, sitaki kuongea sana, mtoto wa town. Nimesebenza katambo kama nilivyokuambia kuna mshamba mmoja.
Mwingine.
Oh, mimi nataka ufungue duka mamilo. Aya we.
Baby nakupenda.
Na mimi Ash, ndio ugonjwa wangu sasa huu.
Kwa hiyo baby, na hii ya kwangu.
Hiyo ya kwako.
Kwanza mimi nazo mbili.
Yaani mimi nataka ufungue duka.
Vipi mwanangu? Niko mtaa shuleni hapa hivi mwanangu. Fanya haraka, mimi nakusubiri mwanangu, na mchongo nikupe, unajua maniga.
Njoo maisha kwanza hata nikuelekeze mwanangu, nakwepa huku baadhi ya mambo mwanangu.
We njoo, niko mitaa shuleni hapa, nimepaki bike hapa. Haina noma maniga. Mwanangu da.
Oa vipi kizazi? Vipi kizazi?
Wa mwanangu vipi?
Da mwanangu kinyonge sana.
Kama kawa mwanangu.
Kinyonge huwezi amini.
Wa nimekuvizia mwanangu hapa toka mishale fulani hivi.
Kinyonge mwanangu.
Kwa mwanangu nakuvizia sana mwanangu. Unajua nini?
Eh.
Kwa nikupe mchongo sasa. Na demu mmoja anasoma shuleni hapa.
Mm.
Huyu demu mwanangu kitambo sana, huyu demu mwanangu mimi namvizia. Sema nini? Kwa nikuonyeshe picha yake. Soma sana.
Sema mwanangu, yani mwanangu kabla hujanionyesha hizo harakati mwanangu iskati mwanangu si nimeharibu mwenzio kubabake.
Maharibu wapi?
Yale mambo unayonikatazaga nimeharibu pale mwanangu anakouza maziwa yule mdada nimekwambia nenda kufukuzie yule.
Ah, yule pale maskani pale.
Nimeharibu mwanangu. Siwahi kaninasa sio nani nikamwambia Kweli tena mwanangu kanifuma.
Acha uongo. Kakufuma live yani.
Kanifuma live mwanangu nimetolewa kama mwizi mwanangu na kanzu yangu ile. Si unaipata ile kanzu yangu nakuja kuhifadhia kwako kubaba.
Ah, kubadilika mwanangu, wewe umeharibu wewe.
Nimeharibu mwanangu.
Umezingua unajua. Yaani wife amekukama. Kwa hiyo sasa ikawaje sasa? Hebu nielekeze hapa.
Da mwanangu nimedhalilika mwanangu. Nadhani na ushauri wako ndio unanipaga mwanangu na mwanamke mmoja kiasi fulani naweza nikazifanyia kazi sasa.
Ila mwanangu kweli wewe umeoa unajua mwanangu.
Na sema kweli mwanangu. Sema sio tamaa mwanangu.
Kaza mwanangu na mke wako. Mbona mke wako anakukubali tu sana mwanangu.
Na tamaa ifilisi bucha mwanangu. Hiyo inatokea.
Lakini mwanangu sema angalia mwanangu, sio karibu familia, unajua umeteseka naye muda mrefu.
Ah, siwezi kuharibu. Sema yule mwanamke msumbufu, tatizo, anaongea sana, mwanamke kiredio.
Lakini angalia na wewe mwanangu umezidi unajua mshikaji.
Ah, sijazidi mwanangu. Sasa mimi nimekuzidi wewe mwanangu.
Eh? Mbona mi kawaida tu mwanangu, hata hizo situation za hivi na hivi sina.
Eh?
Ila mwanangu nikwambia mtoto TikTok anatamba mwanangu, si unamuona mwenyewe.
Ah, sasa mwanangu usifanye mpango umuoe, sasa vuta ndani kwenye kuoa ndo utaki.
Hamna mwanangu, huyu mtoto mwanangu anasoma, sema namsubiria amalize shule. Maana namsikilizia hapa akitoka shule nikuja na bike nimchukue tuende maskani hivi.
Mm.
Na mazawadi yake nimemwandalia juzi hapa. Sijampata. Hey, hey. Hey.
Umenishtua. Kwa mambo mengi kichwani.
Sema mwanangu nini? Angalia familia mwanangu.
Ndio nitegemea kama pale. Kwa sababu mtoto anasubiria hapa, anasubiria daladala mwanangu kutoka mbele.
Mwanangu acha tu. Unaona kule mwanangu mtoto huyo Abdul. Mimi nikamsikilishe bibi yake. Kwa hiyo sema mwanangu nina wasiwasi mwanangu mimi naondoka mwanangu. Sasa mwanangu mwambie inakuwaje? Oh, mwanangu. Oh, vipi tena?
Ongea tu na shilingi hii hiyo mwanangu.
Ah, poa, haina shida, ngoja tupige piga story.
Nitakusoma mida fulani mwanangu.
Ah, poa. Ah, poa. Kwani mfundishe fundishe kidogo elimu kidogo.
Wewe unaingia kipindi mama mtu.
Ndio kusoma.
Mimi nilikuja kukuzingatia.
Sasa alafu tu ukinikuta na wenzangu nasoma nao usije ukaletea vurugu.
Au sio unaanza kujitetea unanipanga mapema.
Sikupangi, sina kujua.
Oh, mimi nikimkuta Laia simuelewi na kinda ponda.
Mungu wangu. Ana bana baby, mimi siwezi kukusema kwamba nakupenda wewe peke yako.
Si unanielewa mwenyewe? Toto.
Siwezi kukusaliti. Sawa baby wangu.
Sawa.
Asante.
Vipi Shem?
Safi mzima.
Mzima sijui wewe.
Oh, za kupotea.
Nzuri tu.
Muda sijakuona.
Ah, mambo mengi.
Sasa unajua shemu, kuna jambo rafiki yako yule, unajua Jage siku hizi ananizingua.
Jambo gani tena? Akuzingua nini tena?
Ana mambo meusi. Kwa mfano juzi nimempigia, nimemwambia tunane, akakataa.
Sasa mtu anakataje kuonana na boyfriend wake?
Oh, ananiambia niko busy nini na nini, lakini ndio hivyo. Sasa
Haraka haraka tu.
Mimi nakaa huku, nilikuwa naenda kwa rafiki yangu.
Wazazi wako Ah. Basi tupite njia hii, au sio? Eh?
Sawa, kwa unakaa
Ah, mimi nakaa hapo chini hata sio mbali tu, tunakatiza tu kwenye haka msitu kama mahindi.
dakika 2, maana yake nataka nirudi nyumbani nikasome some hapa, kesho na kimtihani.
Ah, usijali, usijali, usijali. Mimi mwenyewe mtu wa sekunde 5 tu. Kwa hiyo sio na wasiwasi mama.
Unanipa shinga?
Wewe unasema shilingi ngapi?
Inabidi iongezeke.
Ah, usijali mama, utapewa hiyo yote baada ya kazi, sawa? Lakini kamdomo kidogo taratibu, sio?
Kwa kazi gani? Kazi yenyewe ndogo tu.
Ni kimya siri, si unaelewa?
Basi fresh mama mtu wengi ya kipindi kazingatie kipindi mimi muone kwa nikasangalai hivi. Fresh baadaye nazama.
Baadaye nitapita pale kijiweni, si utakuwepo?
Maskani kama kawaida. Taenda wapi?
Aya. Ah, bye.
Aya we. Baridi mama mtu.
Aya. Bye.
Oya.
Nenda sasa.
naomba unisaidie kuongea naye.
Sawa, nitaongea naye. Usijali. Unajua tena mishemeji yangu sitaki kuangusha mambo.
Ndio maana nakuaminiaga. Yaani hujawahi kuniangusha. Yaani hapo ndio maana nakuaminia hapa na shemeji la nguvu yani, eh? Basi mimi naomba unisaidie kuongea naye kwa sababu
Sawa, usijali shemeji yangu, mimi nitaongea naye, nitamfikishia. Afu yule bado nahisi ni utoto labda unamsumbua sumbua, lakini mbona ni mtu mzima? Eh? Kwa nini anakuwa so hayuko serious na mapenzi yake?
ndo nashangaa sasa.
Wewe mimi nitaongea naye, usijali shemeji yangu. Maana hapa na waiwai hapo sokoni, nataka niende hapo sokoni mara moja.
Basi sawa, mimi nisikucheleweshe.
Ndio hivyo bana shem, mimi nitaongea naye usijali.
Hatuna shida. Bye bye.
Aya, sawa, bye. Jua limewaka.
Nimekutafuta fresh mambo.
Poa.
Naona upo na rafiki yako hapo.
Cute kama cute.
Kitu wapi bwana?
Wapi bana?
Kido sikiza, Kido mimi nimekutafuta sana. Kuna story nataka tupige sure.
Kweli?
Kweli yani.
Shoga yangu, acha niwaache kidogo nawapisha kwa hapa.
Nipangilia rafiki yangu.
Acha tuzungumze, ni issue privacy kidogo.
Aya basi poa sana.
Yasiwe mengi. Kwa hiyo akija ama jamaa watakutafuta nyumbani kwenu, au sio?
Twende basi, mbona unaongea sana?
Ah, basi mama.
Niambie.
Mambo vipi?
Ishi.
Uko poa?
Kabisa.
Nimekumiss kwanza. Ila unajua afu umetoka chicha mama umenoga. Yaani umenoga, hebu jiangalie kwanza.
Ha!
Juu mpaka chini yani. Huwezi amini.
Ida.
Nakwambia. Kwanza ile tabasamu ushanimaliza yani. Umeniua. Hapa nakaribia kuzimia, hebu nishikilie kwanza. Sija kazimia, nishikilie.
Wewe twende kwanza kwenye mchongo kwanza. Ehe, niambie.
Ah, sasa mbona una haraka kwanza? Kikubwa mimi nilikuwa nakupangilia kitu kimoja. Hivi mume wako yule yuko sawa kabisa?
Kivipi?
Wewe unavyomuona yuko sawa?
Kivipi?
Yaani mpaka unajua nikawa najiuliza, nyie mna yeye huwa anasimamia miguu au kuna kitu kingine anasimamia? Eh?
Unajua na vitu kwa hiyo.
Wewe mwanamke wewe.
Nenda kwanza kwenye point.
Ah, point yangu mimi ni mmeo. Na hicho nataka nikwambie yani imekuweje Kido? Unajua Kido mimi nikikuangalia wewe, mashallah. Mungu hapa alitulia akaumba. Mungu alichukua udongo akaipumzia oxygen, akaifanya ukatoka kiumbe hai. Lakini yule mmeo, Mungu utafikia alikasirika tu pa pa pa, carbon dioxide wa. Nakwambia
Kwanza kufanya nini leo mpaka umemfanya mada uanze kumdiscuss hivi?
mimi kinachoniuma mwanamke mzuri kama wewe kuwa na kidude kama kile. Kile ni kidude. Kido nisikie, wewe ni mwanamke mzuri. Yaani hilo jambo halipingiki. Hebu jiangalie mwenye juu mpaka chini. Mama angalia huko nyuma. Yaani Mungu alikususia, alichukua ule dongo mfinyanzi, kajumlisha na tufutufu, kaweka huko. Wewe unafanana na yule mmeo. Ila angalia sasa pigo zako, afu angalia pigo zangu Mnyamwezi. Unaona kabisa yani sukari na asali hii hapa. Ila ukikaa na yule sukari na chumvi, kwa nini mnapika chapati au?
Kwa hiyo kukaa kwako hapa, yani kuniambia ni Mungu alivyoniumba, kumkosoa mume wangu, yani lengo hasa ni nini?
Kido, nyumbani kwako na kioo?
Yeah.
Hebu kajiangalie vizuri, kajiangalie, afu liite na lile dubwasha lako, liambie lijiangalie kwenye kioo. Ndio uone jinsi ambavyo hamuendani. Wewe ni mwanamke mzuri. Ni mwanamke mzuri, mzuri, yani mzuri umepitiliza.
Sawa, nashukuru. Nimekuuliza hivi. Lengo lako nini? Kunisimamisha hapa kuniambia oh sijui na mchongo na nini? Mchongo huu ndo kunisifia na kumpondea mume wangu, unajisaulisha kama wewe ni mume wangu.
Kido, Waswahili wanasemaje, kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Wewe ulifanya kosa kumchagua yule kama mmeo. Usirudie hilo kosa. Mimi nakwambia, cha msingi zingatia hilo hapo. Mimi moyoni mwangu tangu muda mrefu nimekuonyesha kwamba nakupenda. Na hata leo hizi sifa zote nakusifia ni kwa sababu nakuelewa Kido. Kutoka moyoni. Yaani nakupenda. Sifa zote hizi ninazokusifia, najua ni ngumu kunielewa, lakini ipo siku utanielewa. Kido, nakwambia tena.
Madogo yana nafuu.
Niko radhi kwa ajili ya chochote. Niko tayari.
Sikia nikwambie wewe mwanaume. Kama kwa muda mrefu unaongelea ulikuwa unanipenda, si ulikuwa unafanyaje, si ufanya ni juu yako. Mimi ni mke wa mtu. Nimeolewa, nina mume wangu. Awe si kimbaumbau, awe si anaruka huko anaenda huko anarudi, lakini mwisho wa siku anarudi ndani. Sawa eh?
No, Kido, no. Unaukosea uzuri wako Kido. Kido, hayo macho nikikuangalia we ni malaika mtupu. Ni malaika ambaye uliteleza tu mbinguni umeanguka duniani bahati mbaya. Unakaeje na kidude mtu kama kile?
Wewe, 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 wewe.
Unatakiwa kukaa na handsome boy kama sisi. Ndio.
Naomba acha kumrudia tena mume wangu kumweka kwenye mdomo wako. Si unanielewa? Na kama una shida na mimi, dili na mimi.
Kido, nikuombe.
Ongea kuhusu mimi.
Naomba basi.
Mwache mume wangu.
Naomba umuelewa. Naomba umuelewa. Wewe ni mwanamke mzuri na mimi sipendi tugombane. Please, understand me.
Sikia, kifupi ni hivi, siwezi kukuelewa na siwezi kuwa na wewe. Siwezi kuwa na wewe, siwezi kuwa na wewe.
Come on. Come on, come on, come on. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Kido, I do still love you. Utanielewa tu. One day, yes.
Hapa alafu uko moodless, sikuelewi. Nyumbani umekula?
Nimekula eh.
Mama jambo. Baba.
Sasa unataka kujua nini wakati hauji nyumbani?
Hivi. Sasa sisi jamani, kwani si ndo wazazi wangu mimi?
Sasa wewe huko unafanya nini? Kila siku tuko huko huko umekaa huko huko tunakutafuta hata tukupate.
Ish. Haya, wewe niambie mama jambo. Ah, fresh tu. Kwa baba mshikaji tu. Baba si niliongea juzi nimekutana hapa kwenye mechi. Vipi tena?
Kwani wewe unakutana nao tu njiani njiani?
Sasa si ndo wazazi wangu, si ndo kama
Yaani hata hujui kwamba mimi napitia shida gani.
Shida gani unapitia?
Sasa nitakwambiaje kama unitafuti? Wewe kitu unakera bana.
Ah, niambie shida gani unapitia mdogo wangu. Najua mdogo wangu tena mimi nakusikiliza sana.
Haya, mimi hapa lilo kuitia hapa kaka ni kwamba.
Niambie.
Mimi juzi bana nilikuwa kwenye harakati zangu. Nilikuwa ninapita pita zangu huko juu. Si kuna mkaka akatokea pale. Yaani from nowhere tu kanishika pale, kaanza kunichapa.
Mkaka gani huyo kwanza na Alafu kwa nani kuchapa?
Yupo mrefu mrefu fulani hivi anajiita Frank.
Hapo unaonekana mkorofi. Ule ukorofi wako.
Sasa mimi naweza nikamshika kweli mwanaume nikampiga mbele za watu?
Sasa yeye amekushika tu basi.
Jamani, mashahidi hata watu ambao walikuwepo. Nimekaa zangu pale niko napita zangu, nashangaa mtu anatoka zake dukani pale, anakuja kunishika shati. Sijui na nini akaninyang'anya na simu.
Huyo mkaka yukoje kwanza? Au unamjua kwa jina?
Yuko mrefu fulani hivi anajiita Frank.
Frank. Frank ndo anakuzingua. Labda shida haswa ni kipi anambaa?
Sasa mimi nitajuaje sasa? Ndio maana nimekuletea.
Yaani amekushika tu basi. Hivi anajua kwamba mimi na mdogo wangu tu wa pekee yani. Unajua mimi sitaki ujinga ujinga kabisa. Sasa hizi naenda kumtafuta yeye kabisa.
Yaani bora hata kama ukamtafuta.
Yaani naenda kumzingua. Hivi unamaanisha kwamba Frank namjua mimi au?
Ndio huyo huyo.
Anachogona kichwa changu sio? Yaani anajiona labda urefu ndio utambeba yani. Mimi napiga yani. Yaani mimi kwenye vitu vyangu vyote yani mdogo wangu tu asiguswe. Sitaki kabisa, usihuzunike sawa? Usihuzunike kabisa. Alafu muda sio mrefu namleta wifi yani. Sasa usilie, mimi nimekuambia usilie, unasikia? Unasikia mdogo wangu? Mimi naenda sasa hivi kushughulika naye yani.
Wewe hujui alivyonizalisha mimi jana pale mtaani.
Yaani hivi Frank wakati mwingine nini yani? Usijali. Sawa, mimi nitaishi naye peperuko yani. Yaani haiwezekani kwamba mtu anakuzalisha tu hivi hivi yani kama anakutaka labda aje nyumbani. Sio anakuzalisha huko kwenye mtaani kabisa. Wewe usijali sawa, mimi naenda kuishi naye sasa hivi. Sawa? Msalimie baba na mama, naishi naye sasa hivi. Mimi ni mwanaume